Kwingineko ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wanazidi kutoa shinikizo kwa Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kuandaa mazungumzo na kusitisha maandamano, mtazamaji, ili kuweza kulipa taifa na kuwezesha taifa kusonga mbele. Askofu wa kanisa la Revival Living Prophetic Ministries Ignatius Wanjala anahoji kuwa hali ilivyo katika taifa la Kenya ni tete, akisema kwamba maandamano yatazidi kuendelemaza uchumi wa taifa na zaidi ya licha hayo, mtazamaji, kuweza kulazimisha kupanda zaidi kwa maisha ya Wakenya. Ni kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa maaskofu katika kaunti ya Bungoma Patrick Okumu aliyehoji kuwa uchaguzi ulikamilika na jambo linalohitajika, mtazamaji, kwa sasa ni amani na serikali kuweza kutekeleza maendeleo na ahadi ilizowapa Wakenya wakati wa kampeni, wala sio maandamano.
Tunaomba viongozi wetu kwamba wajadiliane. We ask for dialogue with our leaders because when the country fights there will be no development. The word says come we reason together, kuja tusemezane. Tunaomba Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto daktari aweze kulegeza kamba kwamba taifa hili wakati watu wanapigana na mchafuko ambao tunaona inaleta hasara na inaathiri uchumi wa taifa hili, inaathiri maendeleo, inaathiri kila kitu. Kwa hivyo ni wito wetu kama kanisa, kama watumishi wa Bwana, kama maaskofu kwamba tunaomba waelewane. Tunaomba hii sheria, if it is possible and we know the president is able to do it, he can repeal this law.
Tungeomba president awe na moyo wa kukaa na mwenzake wa opposition Mheshimiwa Raila, wakae, kwa sababu hii ni nchi yetu, ni nchi yetu na tunafanya kazi kwa kukubaliana. Sasa tungemsii kama rais wetu mheshimiwa aangalie kwa jambo hili. Alafu mambo ya gharama, mheshimiwa, imeenda juu sana.
Safari ya kufika leo imekuwa na changamoto kama vile unavyojua, tulikuwa na miradi mbalimbali na tukaathirika na janga la corona lilikuja likatusimamisha. Kwa hivyo likaathiri baadhi ya maendeleo yetu na mipango zetu kama huduma, hatukuweza kuendelea sawasawa. Pia hali ya kiuchumi katika taifa la Kenya imetuathiri.
Ninaomba rais wetu pamoja na yule mkubwa wa Azimio wakaweze kusemesana, tukaweze kupata amani katika nchi yetu. Ombi letu tena, hali ya uchumi kweli, wengine wetu hata kupeleka watoto shuleni tunahangaika, maana uchumi iko juu kabisa. Tunaomba hali ya gharama ya maisha warudishe chini, ili tukaweze kuwa katika nafasi ambayo tutasimama na uzao wetu.